Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Amma ba'd, ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kwa kuanza nafsi yangu kwanza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ametuonya katika Qur'ani tukufu kwa kusema, man kana yuridu thawaba dunya fa inda Allahi thawabu dunya wal akhirah wa kana Allahu samian basira. Tafsiri ya aya hii ni kwamba Allah anasema anayetaka mafao ya dunia basi aelewe mafao ya dunia mtoaji ni Allah, na ya akhira pia mtoaji ni Allah. Man kana yuridu thawaba dunia, anayetaka mafao ya dunia, maisha mazuri, mali, cheo, anasa na mambo mengine. Thawabu si kwamba hapa yale malipo ya amali zenu. Anayeitaka dunia na mambo yake dunia, basi aelewe hata kama utataka hiyo dunia, Allah ndo mtoaji wa hiyo dunia. Anatoa dunia kwa wanaomwamini na wasiomwamini, wanaompenda na wasiompenda, wanaomtambua na wasiomtambua. Hivi vitu anapanga yeye. Kwa hiyo ni onyo kwa watu ambao wanapelekeshwa na matamanio ya nafsi zao na wanatumia uwezo wao wa kimaumbile, akili zao, elimu zao kwa kufanikisha malengo waliojipangia. Anawaambia hawatopata ila alichokipanga yeye. Man kana yuridu thawaba dunia, mtu yeyote anayetaka ya dunia, fa inda Allahi thawabu dunia wal akhirah. Ieleweke kwamba Allah ndiye mmiliki na msarifu wa mambo ya duniani na ya akhera pia. Wa kana Allahu samian basira, na Allah ni mwenye kusikia na mwenye kuona, anasikia na anaona. Kwa hiyo wote tupo duniani kama watahiniwa, na jawabu ya mtihani aidha ufaulu mtihani au ufeli mtihani. Na tumeshaambiwa iko siku ya kuja kupewa matokeo ya hii mitihani. Kwa hiyo aya ni fupi, lakini kwa mwenye kufahamu iko katika lugha ya onyo. Usihangaike sana kutimiza malengo yako, ndoto zako kama wanavyosema.
Hapa hutapata zaidi ya kile ambacho Allah kakukadiria, kakupangia. Kwa hiyo utakuwa na bidii ya kufanikisha malengo yako, lakini kwa bidii yoyote utakayoonyesha yako makadirio Mola wako kakukadiria, hutakiuka zaidi ya hapo. Allah anasikia maneno yenu mnayoyasema na Allah anaona matendo yenu mnayotenda hapa duniani. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya nyingine, katika Suratu Shura aya 20, Allah amesema man kana yuridu hartha al-akhirah. Aya hii ya Suratu Nisa kasema thawab, thawaba dunia, akasema na thawabu al-akhirah. Aya hii ya Suratu Shura akatumia neno jingine, lakini lina maana ile ile. Man kana yuridu hartha al-akhirati, mtu anayetaka mavuno ya akhera. Kama kuna mtu mu'min anajua mimi ni kiumbe, yupo Mola wangu ananiangalia ninachofanya, nategemea niwe na matokeo mazuri, ukajipanga na ukajituma kufanya ya kukufaa kwenye akhera yako. Mwenye malengo hayo Allah anasema nazid lahu fi harthihi, tutamzidishia mapato yake au mavuno yake. Atakayejituma duniani kutengeneza akhera yake atakuta malipo ya alichokifanya yananyongeza, kazidishiwa. Waman kana yuridu hartha dunia, lakini kinyume cha anayetaka akhera, yule anayetaka mavuno ya dunia, nutihi minha, tutampa hapa duniani kama mbio zake zote, juhudi yake yote ni kutengeneza dunia yake. Allah asema atampa hiyo dunia anayoitaka, lakini akishapewa dunia, wama lahu fil akhirati min nasib, atakwenda akhera hana kitu, kamaliziwa malipo yake hapa hapa duniani. Kama pia Allah alivyosema, man kana yuridu alajilata ajjalna lahu fiha ma nashau liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura. Mwenye kujituma kufanya ya kutengeneza dunia yake, Allah atampa dunia yake, lakini hatopata kama anavyopanga mwenyewe huyu mtu, atapata kama alivyopangiwa na muumba wake. Man kana yuridu alajilata, anayetaka dunia, anayetaka dunia, maisha yake ya dunia yanyoke, ajalna lahu fiha, tutampa haraka hiyo dunia yake hapa duniani, lakini si kama anavyotaka. Ma nashau liman nuridu, tutampa kiwango tunachotaka sisi. Unaweza ukaandika project write up, ukawa na malengo makubwa na ukawa una kila sababu ya kuamini utafikia malengo yako, lakini usifikie kwa sababu Allah kaona asikupe kama unavyotaka wewe. Kwa hiyo ndio maana akasema ma nashau, wanaotaka dunia tunawachagua, tunampa yule tunayetaka sisi kumpa. Liman nuridu, tunampa kiwango tunachotaka sisi na tunampa tunayetaka sisi kumpa. Mwingine huomba dunia akahangaika sana kuitafuta, lakini akakosa kabisa. Mwingine huomba dunia akajituma kuitafuta dunia akapata chini ya vile alivyotarajia, kwa sababu hiyo ndo kanuni ya Muumba. Tutampa dunia anayeitaka dunia, ma nashau, kwa kiwango tunachotaka sisi. Liman nuridu, kwa yule tunayetaka kumpa. Kesha tukashampa dunia, iwe kaipata kaikosa, kapata sana au kapata kidogo, lakini kwa sababu interest yake ilikuwa ni kumoja duniani tu, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Akishamaliza dunia yake, tumemjalia huyo ataishi kwenye jahannam, ataishi katika maisha ya motoni, hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa na kakosa ridhaa, mashirikiano, mapenzi ya wengine, kafukuzika kwenye rehema za Allah. Yeye kafungua macho kaona dunia, na macho yake yanawatizama watu waliofanikiwa katika dunia. Kwa hiyo maisha yake yote anataka ajifananishe na watu waliofanikiwa katika dunia. Dini yake na akhera yake hahangaiki chochote. Kwa hiyo Allah anampeleka motoni kwa sababu alikuwa na jicho moja, jicho lake linaona upande mmoja tu duniani. Thumma ja'alna lahu jahannam, alafu tutamjalia moto wa jahannam ndiyo makazi yake, yaslaha madhmuma madhura. Wa man arada al-akhira, na anayetaka maisha ya akhera, wasaa laha sa'yaha, halafu akajituma kuyafanya yale ya akhera. Maana usio unayatamani tu rohoni kwamba mimi mumin nasubiri nife nende janna. Hakuna. Kaamini kuna akhera, halafu akayafanya yale ya kumtengenezea akhera yake. Na la tatu, wa huwa mu'minun, kaamini kuna maisha mengine, akajituma kujitayarisha na maisha hayo, na imani yake ikawa iko thabiti nzuri, kafanya mambo ya akhera hali ya kuwa ni mu'min. Wako wengine sio waumini, ni makafiri, wanayafanya yale mema hasa yanayoonekana yamehimizwa sana kwenye Qur'ani, anayaridhia sana Allah, lakini hayawasaidii chochote kwa sababu ya kukosa imani. Kwa hiyo imani ndiyo sharti ya kukubaliwa amali njema za mtu. Huna imani, hufanikiwi, hupati matokeo mazuri. Hata kama utafanya mambo mema hayana maana yanakuwa. Kwa hiyo man kana yuridu wa man arada al-akhirata, atakayeitaka akhira, wasaa laha sa'yaha, akaifanyia kazi kwa kuyafanya yale ya akhira, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa ni muumini, imani yake iko thabiti, faulaika kana sa'yuhum mashkura, hawa juhudi yao, bidii walioifanya katika utendaji wa yale mambo mema itakuwa ni yenye kushukuriwa mbele ya Allah. Anawahifadhia kila walichokifanya, anawatilia thamani amali zao na amewaahidi malipo. Kwa hiyo uamini, halafu imani yako ithibitishwe kwenye vitendo, utende vitendo vizuri hali ya kuwa moyoni mwako iko imani thabiti. Wewe ndo utakuwa unajiandaa vizuri na maisha yajayo. Lakini kwa kujisifia imani ambayo hunayo, halafu ukafanya wanayoyafanya watu wa dunia ili uboreshe dunia yako, akhera umepoteza kila kitu. Pia kuna aya nyingine Allah amesema katika sura ya 11 aya ya 100 kama sikosei na 75. Allah amesema katika sura hiyo, man kana, ni aya ya 20, aya ya 20 ya sura ya 11. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, man kana yuridu alhayata dunya. Ile ya kwanza kasema harf, kasema thawabu. Ya pili katumia neno harf ambayo ni mazao. Hapa kwenye sura hii katumia neno jingine, kasema man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu yoyote anayetaka maisha mazuri ya duniani na zile anasa zake, mapambo yake. Kawaangalia wanao maisha duniani na yeye juhudi yake yote ikawa afanane na wale. Kwa hiyo Allah anawasimulia watu kama hawa, ni aya za maonyo. Man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu yoyote anayetaka maisha ya dunia na mapambo yake, kataka dunia na mapambo, anasa, starehe za dunia. Man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun, tutawalipa kwa ukamilifu juhudi yao wanayoifanya ya kuitafuta dunia, tutawalipa kwa ukamilifu.
Ndo ile ile ukamilifu wenyewe, maana shau liman nurid. Wanaojituma kuhangaikia dunia tutawapa dunia kwa ukamilifu, lakini akhera hawatapata kitu. Nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasuna, tutawatimizia malipo kwa juhudi yao wanayoifanya, hatutowapunja au kuwapokonya chochote. Wewe jitume, tumia ujuzi wako, elimu yako, pesa zako, hangaika, chakarika, Allah atakupa kiasi anachotaka, hatokupunja kwa juhudi yako. Hangaika, utapata. Huyu anataka alhayata dunya wa zinataha, anataka maisha ya dunia na mapambo yake. Nuwaffi a'malahum fiha, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun, tutawalipa malipo yao ya duniani kwa mujibu wa juhudi yao na hatutowapunja chochote. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-naru, watu kama hawa ambao akili yao waliielekeza kwenye dunia tu, wakishamalizana na dunia yao, akhira chochote zaidi ya moto. Ulaika alladhina, hawa ni watu ambao laisa lahum fil akhirati illa an-naru, wakishamaliza maisha yao ya duniani, watu wakapeana taarifa ya kifo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi ndo mambo yao yameishia hapa duniani. Akhira wanakoenda hawana zaidi ya moto. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini, tuzihisabu nafsi zetu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, hasibu qabla an tuhasabu, yani hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihisabuni wenyewe, jifanyieni tathmini wenyewe kila wakati kabla haijafika siku ya kufanyiwa tathmini na kupewa matokeo yenu. Dunia ni mahala pa mpito, na hii ndo rasilimali yako. Pahala hapa ndo rasilimali yako ya kujitengenezea maisha ya milele huko tunakoenda. Lakini kama macho yako na akili yako, moyo wako umeona ni dunia tu, ukahangaikia dunia, yani upande wa pili nao unataka matayarisho, na mahala ambapo panatayarishwa akhera ni hii hii dunia, ni maisha yako haya haya. Ukiyachezea kwa kushughulikia kimoja, cha pili unakikosa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ayuha alikhwatul amajid, ndugu zangu watukufu, kuna jambo jingine muhimu ambalo nataka niwaambie katika hutuba inayofuata insha Allah. Yaqulu Allahu azza wa jalla fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Aya hizi mbili, 185 na 186 za sura ya tatu, Suratu Ali Imran. Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, munafurahia sana maisha ya dunia na mnatumia muda wenu mwingi na nguvu zenu nyingi kuitengeneza dunia yenu, Lakini msisahau, kila aliye hai leo ataonja mauti. Wote mtakufa, wote nyinyi ni maiti watarajiwa. Mauti ndiyo njia ya kuondoka kwenye kituo hichi cha dunia na kwenda kwenye maisha ya akhera. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Lakini mauti ni nini? Ni uonevu? Hapana. Ni kudhulumiwa? Hapana. Allah haonei wala hadhulumu. Haya ni mambo ya muhimu na tunaishi nayo kila siku, tunasindikiza wapendwa wetu wanaomaliza muda wao hapa wakaondoka wakenda kwenye mazingira mengine kwa njia yoyote ile watakayoondokea, lakini wanakufa. Nini kinafuata baada ya kufa? Baada ya kufa ndo mnakwenda kupewa result ya kile mlichokifanya hapa. Wa innama, si vinginevyo, kuondoka kwenu duniani na kwenda kwenye kituo kingine, kwenye aina nyingine ya maisha, huko mnakoenda hakuna jengine linalowakabili isipokuwa tuwafauna ujurakum yaumal qiyama, mtakwenda kulipwa ujira wenu, malipo yenu. Unachokifanya hapa, amali yako unayoifanya itakuwa ni nzuri au mbaya. Kama ni nzuri, unakwenda kulipwa uzuri wa kazi yako, na kama ni mbaya, unaenda kulipwa ubaya wa kazi yako. Kwa hiyo, kwa wale waliofanya vizuri, wasichoke kufanya vizuri na wazidishe kufanya vizuri, kwa sababu wawe na uhakika wanachokifanya leo ndo rasilimali yao wanajiwekea, watakwenda kulipwa kwa wafaa, kwa ukamilifu siku ya Kiyama. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na baada ya kufa hakuna jingine zaidi ya kwamba mtakwenda kulipwa ujira wenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, yani baada ya maisha ya dunia hii kuna moja tu kati ya sehemu mbili ndo mtu ataenda kufikia, imma janna au nar. Ukiondoka duniani huko kuna miji miwili watu wataenda kuishi, wataenda peponi au wataenda motoni. Sasa pia tumepewa angalizo kwenye aya hiyo, faman zuhziha anin nari, atakayeepushwa na moto, atakayeepushwa kwenda motoni, wa udkhila aljannata, na akaingizwa peponi. Haendi mtu kwa hiari yake au kwa matamanio yake au kwa ujanja wake au kwa werevu wake alionao au kwa msaada wa aliyowatumikia na kuwapenda. Kama mtu alikuwa mtumishi mwema kwa viumbe wenziwe, akapata good certificate of competence, wakamsifia alikuwa akafanya vizuri, hawamsaidii kwenye maisha yajayo. Kwa hiyo Allah anasema nafsi zote zitaonja kufa, na kinachofuata baada ya kifo si chingine isipokuwa ni malipo. Mtakwenda kulipwa kwa ukamilifu bila ya kudhulumiwa, kwa mujibu wa mlivyotenda duniani. Na baada ya kutangazwa au kusomwa hayo malipo yenu, ndiyo yatakayoamua uende wapi, kulia au kushoto. Faman zuhziha anin nari, atakayesalimishwa na njia ya kwenda motoni, wa udkhila aljannata, na akasaidiwa kuingizwa peponi, haendi mwenyewe. Atakayepata matokeo kama haya, faqad faza, huyu kwa kweli amefuzu, kafaulu. Hapa nataka nisisitize hili neno moja, faqad faza. Nimetangulia kusema huku nyuma kwamba maisha yetu ya duniani yote ni mtihani, na mtihani unapopewa inategemewa ufaulu, ufanye vizuri, ufaulu mtihani. Lakini ukifeli, je, sasa inakuwaje? Yako matokeo ya waliofeli vile vile.
Sasa inawezekana mtu ni Muislamu, kazaliwa Muislamu, kasoma Uislamu, kaishi Muislamu, lakini kwa sababu tu favorite interest yake ilikuwa ni dunia, akapoteza thamani ya aliyoyafanya kwenye Uislamu wake. Hakuyafanya kwa mujibu wa vigezo vya kwenda kulipwa akhera, kayafanya kwa vigezo vya kuboresha dunia yake. Ndo aya zote nilizozipitia huko nyuma. Kwa hiyo kama alikuwa ni Muislamu huyu mtu, kasoma dini yake, lakini matendo yake hayakuwa katika vigezo vya kwamba kafanya kwa ikhlasi, kwa kutegemea alichokifanya hapa kikamfaa alikokwenda. Kafanya aliyoyafanya kwa kuboresha dunia yake, ile ile dunia tu. Anaweza kuwa ni Muislamu, kafanya mambo mema, lakini yakapoteza ubora na yasimfaulishe kwenda peponi. Ndo Allah akatumia hizo kauli, faman zuhziha ani nari. Hata ukawa Muislamu, kama utabahatika kuepushwa na kwenda motoni, yoyote atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljannata, na akaingizwa peponi, faqad faza, huyu kafuzu, kafuzu. Katumia kipindi chake cha awali cha duniani vizuri, mambo yake aliyoyafanya yanakubalika kwa vigezo vya akhera, yatapigwa thamani na atalipwa mwenyewe kwa ukamilifu, aende kwenye maisha mazuri. Kafuzu mtihani wake mdogo wa duniani. Miaka yake hii alokaa hapa 30, 40, 50 au 100 kama wengine wanafika. Katumia kipindi chake hiki akayafanya mambo ambayo yana kiwango, yanakubalika katika mizani, katika vigezo vya malipo vya akhera. Huyu atakuwa kafaulu mtihani wake wa kipindi cha kuishi hapa. Asiyefaulu haendi huko janna, hawezi kuwa ni mwenye kuepushwa na moto, ataenda motoni pamoja na Uislamu wake. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, kinachowaponza watu ni maisha ya starehe ya dunia. Lakini dunia na starehe zake si chochote isipokuwa ni kitu kinachodanganya tu, ni kitu cha muda mfupi sana. Hata ukiishi miaka 100 wewe, miaka 100 si chochote, ni muda mfupi tu. Mimi nimekaa jela miaka 9 takriban, lakini nimefurahi baada ya kutoka, naona kama nimeenda jana, leo nimekuja. Na dunia ndo hivyo hivyo. Wewe kaa tu recall maisha yako ulipokuwa shule ya msingi, sekondari, chuo, maisha yako ulionayo sasa, halafu ipitie historia yako fupi, utaona kama duniani umekaa muda mdogo sana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo dunia. Dunia ni mahala pakuja ukaondoka, muda wako unaenda, utaondoka tu hapa. Lakini starehe ya dunia ni starehe bandia inayodanganya. Jitume utengeneze maisha bora ya milele unakokwenda. Usijihangaishe ukapoteza thamani ya kazi zako kwa ajili ya kuboresha dunia yako au dunia ya watu wengine. Tengeneza akhera yako. Usitumie muda wako huu kwa kuboresha dunia yako au kuboresha dunia ya watu wengine. Wanakutuma uwaboreshe dunia yao, hali ya kuwa wewe mwenyewe una dhiki na muda wako mfupi. Aya inayofuata 186 baada ya hii niliyoisoma, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa siri ya huu siri ya maisha ya dunia. Anasema maisha ya dunia ni mtihani mtupu. Yote tangu umezaliwa mpaka unakufa, hapa ni mahala pa mtihani. Tena anasema na wale wanaojiita au wanaojiona ni waumini, anawaambia waumini, latublaunna, kwa taukidi. Kuna lamu hapa mbele na kuna nuni nzito huko mbele. Mwanzo kuna lamu na mwisho neno likamalizia na nuni nzito. Latublaunna, wallahi maisha yenu ya hapa mtaishi kwenye mitihani, mtakuwa mnajaribiwa jaribiwa, mtapewa mitihani hapa na pale. Fi amwalikum wa fi anfusikum, latublaunna fi amwalikum wa anfusikum, mtakuwa mnapewa mitihani kwenye mali zenu. Kwa wenye mali unakuta mitihani ya mali, Mungu anakupa kingi, halafu unakuja kupata mtihani, mali yako inatowekwa, unaambiwa umefilisika. Inauma.
Lakini ndo mtihani. Wengine hupewa mitihani mizuri na wengine hupewa mitihani mibaya. Au wewe mmoja unaweza ukaikuta yote hiyo mizuri na mibaya. Mtihani mzuri ni ule ambao wewe ukipewa huo unafurahia, kama kupata cheo, kukaa sehemu za maamuzi, bwana mkubwa unakuwa, jina lako linakuwa linang'ara. Kupata cheo, mali, elimu na mambo mengineyo yanayoipamba dunia ya watu ni mitihani, lakini mizuri. Ukipata hayo pia unapimwa, utafanyaje sasa? Utatumia vipi hizo neema? Vipi utashukuru? Utaonyesha shukurani au utakufuru? Kwa hiyo amesema Allah kwenye hiyo aya, latublaunna, wallahi mtakuwa mnapewa mitihani kwa kipindi chote ambacho mko hapa, fi amwalikum wa anfusikum, kwenye mali zenu na kwenye nafsi zenu. Mali ndo mali, nafsi ndo wewe mwenyewe, kuumwa, kuugua na mambo mengine, kuonewa, yote mitihani. Lakini sasa likikufika lililokufika, unaangaliwa utachukua hatua gani. Ile hatua utakayoichukua baada ya kusibiwa na mtihani wowote ndio itakufanya wewe uhesabiwe umepasi mtihani wako au umefeli mtihani wako. Unaweza kuwa kwenye mali umepata mtihani kidogo, hela imepotea, ukaanza sasa kwenda kwa waganga kununua majini, kufanya hivi na hivi, kuua watu. Sasa huko unaenda kupotea. Hatua unazochukua sio muafaka, haziridhiwi na sheria na Mola wako hapendi. Kwa hiyo umepewa mtihani, ikawa ule mtihani ndio chanzo cha kukupeleka pabaya, unaenda motoni kwa maamuzi unayochukua. Kwenye nafsi yako umepewa mtihani wa maradhi, ukaugua, ukasema si Mungu mtupu na mkono wa binadamu umo. Sasa ukaanza sasa kutoka kwenye utaratibu, ukamkufuru Mola wako, ukamshirikisha, ukamlaumu, ukamshitaki kwa viumbe wake, kwa sababu kakupa mtihani kukupima maamuzi gani utachukua. Maamuzi unayochukua sasa yanamuudhi, unakera, ushaenda pabaya. Sasa pamoja na kwamba muna imani, ni waumini, hamtoachwa hivi hivi kwa kujisifia imani. Ndani ya imani yenu mutakuja mitihani, kuna kitu kinatafutwa kwenu. Atasbirun, mtakuwa na subira. Wa kana rabbuka basira, na Mola wako anaona kila kitu. Wala tasmaunna min alladhina utul kitabikum wa min alladhina ashraku, kama waumini mkipewa mitihani na Mola wenu kupima kiwango cha imani yenu na toa yenu kwake, basi mitihani ikikufikeni mutasikia maudhi mengi kutoka kwa makafiri waliopewa kitabu na makafiri washirikina. Nyinyi mkiingia kwenye mitihani mutasikia maneno ya maudhi. Wala tasmaunna, na wallahi nikikupeni mitihani mutayasikia, min alladhina utul kitaba min qablikum, maneno ya maudhi kutoka kwa watu niliowapa kitabu kabla yenu, watu wa dini nyingine. Wa min alladhina ashraku, pia mtasikia maneno yasiyopendeza ya kuudhi kutoka kwa watu washirikina, wameikana imani ya tauhidi, wala si watu wa dini nyingine, washirikina. Nyinyi mkipata mitihani kutoka kwa Mola wenu, katika vitu vitakavyokufanyeni mufeli mitihani yenu ni kuwasikiliza viumbe wa Allah, hawa watu ambao imani hii wameikataa, wawe wamepewa kitabu au washirikina. Mkipata mitihani ya Mola wenu kupima subira yenu, basi mtasikia maneno ya maudhi kwa hawa jamaa ambayo yatakuwa nayo ni chachu ya kukufanyeni mufeli mitihani yenu. Lakini Allah akatoa na hapo angalizo akasema, wa in tasbiru watattaqu, mtakuwa ni waumini na hataacha kuwapa mitihani, lakini mkipewa mitihani mtasikia na maneno ya maudhi kwa watu wengine. Kinachotakiwa kwenu muwe na subira na takwa. Wa in tasbiru watattaqu, mkionyesha subira na mkabaki kwenye ucha Mungu. Takwa ni kufata utaratibu wa Allah aliyoutaka.
Likikufika la kukufika, unatakiwa usitoke katika utaratibu, uvumilie na bado ubaki kwenye utaratibu kwa mujibu wa imani yako, ubakie Muislamu na Uislamu wako hivyo hivyo mpaka dakika ya mwisho. Wa in tasbiru wa tattaqu, kama mtasubiri na kumcha Allah, fa inna dhalika min azmi al-umur. Hayo ndiyo mambo ya kuazimiwa na watu wenye imani, watu wenye akili, wale wanaotaka matokeo mazuri ya akhira yao. Huwezi kusema kwa sababu nimeamini nisifanyiwe mabaya, mambo yangu yanyooke tu. Hapana, kwenye imani pia utapata mitihani, lakini ndani ya mitihani unatakiwa ubakie kwenye utaratibu, usije ukamuasi Mola wako, usimshirikishe Mola wako, usimkufuru na kusema maneno mabaya kwa sababu ya mtihani aliyokupa. Mtihani ukiufaulu una daraja bora. Kwa kumalizia maneno yangu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna a'zama aljazai min 'izami albala, malipo makubwa watakayolipwa watu siku ya Kiyama yanategemeana na ukubwa wa mitihani waliopewa duniani. Kadiri mtihani ukawa mgumu na ukaufaulu, basi we daraja yako inakuwa kubwa mbele ya Allah. Wa inna Allaha ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum, na ni dasturi ya Allah, watu anaowapenda huwa anawapa mitihani mara kwa mara, anawapa mitihani. Kwa hiyo kupewa mitihani ni kupendwa. Yaani nyinyi si watumishi wengi wenu si watumishi wa umma. Unafikiri kule kazini unapanda daraja kama hujafanya mitihani, hujafanya hichi na hichi ukapanda kidogo? Jeshini lazima uende kozi ndo upande cheo kingine. Kwa hiyo na Allah akitaka kuwanyanyua waja wake huwa anawapa mitihani. Anaowapenda hutaka awape mitihani ili aboreshe daraja zao. Faman radhiya, mwenye kuridhia mtihani wa Allah, falahu ridha, na yeye huiwa radhi na Mola wake. Waman sakhita, anayechukia akipewa mtihani wa Allah, fa alaihi sakhtu, na yeye huwa anapata hasira za Allah, Allah humkasirikia. Kwa hiyo aliyeridhia ni yule ambaye baada ya kuja mtihani kwake kabaki katika utaratibu, hakumuasi Mola wake. Hatua alizozichukua kukabiliana na mtihani wake zimemridhisha Mola wake, hakukufuru, hakushirikisha. Huyu ndo anaambiwa karidhika mtihani aliyopewa, kawa na subira, kamcha Mungu, kapata matokeo mazuri. Lakini anayekasirika akaanza sasa, kama mnavyosema, kupapatua kwa rai yake mwenyewe, kenda kwa mganga huyu, kaambiwa nunua jini huyu, kanunua, mtume hivi atakufanyia kazi yako, kamtuma, kafanya hili na lile, akatoka katika imani yake na akaacha ucha Mungu, akaanza kupita njia zisizofaa. Huyu kakasirika au kachukia mtihani wa Mola wake. Kwa hiyo anachokitafuta hapa, fa alaihi sakhtu, akichukia mtihani aliyopewa, na yeye huwa akajitafutia hasira, anachukiwa na Mola wake pia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuwe na umakini wa hali ya juu. Kila mtu hatakiwi amwangalie mwenzake. Kila mtu katika sisi anatakiwa ajiangalie mwenyewe nafsi yake, aicheki nafsi yake yeye mwenyewe, niko sawa? Sasa utakapokuwa unajiona hapa nimepatia, niko sawa, tafuta mtu aliye kama wewe ndo awe mwenzako, awe rafiki yako, ndo usuhubiane naye. Usisuhubiane na watu ambao maneno yao, michango yao, rai zao zinakutoa kwenye taa ya Allah, zinakutoa kwenye imani na ukapata matokeo mabaya. Ndo hizi aya ambazo nimemalizia kusoma hapa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir.
Rabbana auzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna minal ladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin. Silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa aqimis salat.